Wanafunzi 10 wa shule ya upili ya wavulana ya Litein wamekamatwa na maafisa wa polisi kufuatia vurumai lililotokea ndani ya shule hiyo jana usiku. Wanafunzi waliripotiwa kuzua fujo na kuteketeza shule baada ya kunyimwa nafasi ya kutazama mechi kati ya Arsenal na Manchester City. Kwa sasa shule hiyo imefungwa kwa muda usiojulikana.
Hii ndiyo taswira ya shule ya upili ya wavulana ya Litein eneo la Bureti, kaunti ya Kericho Jumatatu. Hii ni baada ya vurumai baada ya wanafunzi kukatazwa kutazama mechi kati ya Arsenal na Manchester City Jumapili jioni. Wanafunzi waliojawa na ghadhabu wakigeukia rasilimali ndani ya shule hii na kuziteketeza, sehemu kadhaa zikishuhudia uharibifu mkubwa wa mali ya shule hii. Ofisi za mwalimu mkuu wa shule hii, naibu wake na idara mbalimbali zikiharibiwa, kwani uharibifu uliotekelezwa hapa na vijana hao ulikuwa wa kuogofya.
Chenye imetendeka hapa, naweza sema ni demons yenye iko hapa mingi sana, kwa sababu tuliposikia jioni nduru tukakuja, tulipofika shule tukasikia watoto wanapiga vitu kabisa.
Kusikia maaskari kweli walikuwa hapa, lakini watoto waliharibu vitu mingi sana, na hatujajua ni nini kabisa, sababu kuna wakati ingine tena ilianza hivi, lakini ikuwa kali kama ya leo.
Tunakataa hii maneno ya kuchoma shule ama kuharibu chochote. Wacha kama niongee kama mzazi pia, tunakataa hii kitendo sababu imetuletea picha mbaya, na hii shule ndio inakuanga shule bora.
Mpaka sasa wanafunzi 10 wamekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Litein. Shule hii ya wavulana ya Litein chini ya miaka 3 imegoma mara 4, kila kisa kikisababisha uharibifu mkubwa.
The schools that are within our sub-county, we want to urge the managers of the schools to be able to talk to our learners. We know this is an exam period. There is exam anxiety. There is also what the students are raising, not only in this school, but also we hear from other schools. But we want to tell them that we are here to listen to the students. We are here also to listen to the parent.
Kwa sasa shule hii imefungwa kwa muda. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.